Kwanza kabisa ninamshukuru Mungu kwa neema yake ya ajabu ya kuniokoa na kunifanya mtoto wake na zaidi kuniita kama mtumishi wa Mungu. Ninajivunia kuzaliwa katika nchi ya Tanzania. Ni kipindi kingine tena, kwanza nitoe shukrani zangu za dhati kwa serikali yetu kwa kuthamini uwepo wa taasisi za kidini na kuweza kuturuhusu kufanya kuhubiri Injili na kufungua watu wenye shida na mateso mbalimbali. Yaani serikali kutambua mchango wa kanisa katika jamii. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya viongozi wetu, hasa Rais John Pombe Magufuli na uongozi wake wote kwa kutambua na kuthamini uwepo wa uhuru wa kuabudu. Ni kipindi cha miaka 5 iliyopita, mimi kama mtumishi wa Mungu Nabii Olivia, nilichojifunza na nilichoona ni kwamba mimi naona ukuu wa Mungu, naona mafanikio yako, mambo mengi yamefanyika kupitia kiongozi wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna maendeleo mengi amefanya na mimi kipekee nampongeza. Tulikuwa tunaona kuna madaraja mengi sasa yamejengwa, viwanda, amefufua viwanda, ametuletea ndege, ametujengea mazahanati, ameweza kujaribu kupunguza matumizi kwa kufuta sherehe zile ambazo zilikuwa zinafanyikaga na ile hela kuweza kuielekeza kwenda kwenye vitu vya msingi kama mahospitalini. Kwa kweli kuna maendeleo makubwa, haijalishi mapungufu, lakini mimi nimeona ukuu wa Mungu na nimeona mabadiliko makubwa. Nimeona hata katika sekta za madini kumeweza kugundulika madini ambayo yalikuwepo kwenye hii nchi yetu. Amejenga ukuta mkubwa kwa kudhibiti hilo, tumeweza kulinda kabisa rasilimali za nchi. Ni mengi kwa kweli. Tumeona hata lile wazo ama maono yaliyokuwepo ya swala la kuhamishia serikali kuu Dodoma, na lenyewe limefanikiwa. Nchi sasa imeenda Dodoma. Mambo ni mengi na utukufu ninamrudishia Mungu. Kwa hiyo mimi kwa kipindi cha miaka 5 naona Mungu amefanya jambo kupitia viongozi wetu na nawapongeza. Hicho tu ndo naweza kusema kwa sababu bado nchi ina amani. Kwanza kabisa mimi namshukuru Mungu kwa kutupatia kiongozi ambaye anatambua ya kwamba Mungu yupo, kiongozi ambaye anatambua ya kwamba kumcha Mungu ni kitu kizuri. Kikubwa nilichojifunza kwake ni kiongozi ambaye anatembea katika imani ya hali ya juu, hasa pale tulipopitia katika jaribu la masuala ya corona. Oh, hilo ni jaribu ambalo limesumbua dunia, lakini alishinda, aliweza kutatua lile tatizo la kutuhakikishia ya kwamba magonjwa hayana nguvu tukisimama katika imani. Mimi naona ni kiongozi wa kipekee, cha kwanza anatembea kwenye imani ya ajabu. Mimi kama mtumishi wa Mungu, mimi najua liko kusudi la Mungu ndani ya kila maisha ya kila mtu, na kila mtu ana ndoto za kuwa kitu fulani. Mi binafsi niliwahi kueleza interview, niliwahi kusema kwamba nilikuwa mfanyakazi, niliwahi kufanya kazi kwenye serikali. Bwana akaniokoa, akaniita kama mtumishi wake. Sasa kama Bwana ataniongoza kwenda kuacha kazi tena ya utumishi, niingie tena kwenye siasa, niingie tena kwenda kutetea kitu fulani, labda kama yeye ameniongoza. Lakini kwa wakati huu amenituma nisimame kuhubiri Injili, kufungua watu waliofungwa, kutabiri na kuwasaidia katika maisha yao. Ninatamani kuingia katika bunge la Tanzania kwa ajili ya kuzungumzia tu jambo la ukatili wa kijinsia, kwa sababu moja ya matatizo ambayo kanisa linapambana nayo ni masuala ya ukatili wa kijinsia. Wako watu wanaume na wanawake na vijana na watoto wanateseka kwa sababu ya jambo la ukatili wa kijinsia. Lakini kwa sasa mi Bwana hajaniongoza bado kwenda, hajanipa kazi nyingine. Amenipa kazi ya kuhubiri Injili, kuwafungua watu waliofungwa na wenye shida na mateso mbalimbali. Lakini katika hizi harakati za watiania na wanaogombea, mimi na uhakika kila mtu ana ndoto, mimi na uhakika kila mtu ana message ambayo anataka ifike kwenye jamii. Ndio maana wanaenda kugombea. Hawaendi tu kugombea kwamba hawataki kufanya kitu. Kuna kitu wanataka kukifanya cha kuleta mabadiliko katika jamii, katika nchi. Wanaona wana mawazo chanya ya kuweza kumsaidia rais, kusaidia nchi, kusaidia vijana. Ndio maana wanaenda kutiania. Naamini wana nia nzuri, na nawaombea wale ambao watashinda, Mungu awape hekima ya kutekeleza kile ambacho wameahidi. Na hata wale ambao hawajaweza kufanikiwa, ninawaombea Mungu wakati mwingine wanaweza wakapata. Ila mimi kama mimi kwa sasa amenituma kuhubiri Injili tu kwanza. Naweza kwenda kutetea wanafunzi wa vyuo ambao wananyanyasika kufuatana na masuala ya ngono, na watu ambao wanaenda kuomba kazi, mtu anataka mpaka afanye naye ngono, na watu ambao wanalawiti vijana, na watoto wadogo wanaoenda kufanyishwa kazi na wanakosa elimu. Vitu ni vingi vya kwenda kuzungumza. Kwanza kabisa mimi napinga wale wanaosema kwamba viongozi hao wana shida ya pesa. Mtumishi wa Mungu ni mtu ambaye ni tajiri. Mtumishi wa Mungu ana utajiri wa kwanza wa kiroho, alafu Mungu huwa anambariki mtumishi wa Mungu na vitu vya kimwili. Mimi kama nilivyosema mwanzoni, ninajua hao wanaoenda kutaka kwenda kwenye siasa wana ndoto, wana mambo ambayo wanataka ya serikali yashughulikie ama waifikishie jamii. Yani wana message, hawaendi tu. Kwanza napinga wale wanaoona kinyume kwamba wale wanaenda kuna vitu wanahitaji, sio hivyo. Najua kila mtu ana ndoto, ana vision ndani yake, wana matarajio, wana ujumbe ambao wanataka uifikie jamii. Na kama wakati mwingine nimesema haya maisha yetu ya kiroho tunaishi kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kama Mungu amemuongoza mtumishi wa Mungu kwenda kuingia kwenye chochote, ni mahusiano yake yeye na Mungu. Wewe unatakiwa tu usikilize na umtie moyo na usimhukumu wala kumkosoa kwa chochote, kwa sababu nina uhakika Mungu atakuwa amesema naye, ndio maana anafanya kile kitu. Lakini hawaendi kule kwa ajili wanahitaji chochote, ila wana ndoto na wana ujumbe wanaotaka kufikishia jamii. Ukuaji wa huduma yangu, kwa sababu tuna deal na jamii na tuna kazi ya nabii ni kufariji, kuinua mioyo, kubariki watu, kufichua kila siri inayoendelea kwenye maisha ya watu. Kile kipawa ambacho Mungu aliweka ndani yangu kinavuta watu, kinaleta miujiza kwenye maisha ya watu. Kwa hiyo neema ya Mungu iliyo ndani ndio inayoweza kunifikisha hapa nilipofika kwa hiyo miaka mitano.
Mkuu wa Chuo cha Afya Bulongwa Health Sciences Institute chenye usajili wa namba REG/HAS/053 kinachotambuliwa na NACTE, TNMC na Wizara ya Afya, anaotangazia kuwa udahili wa masomo kwa mwaka 2020-2021 sasa umefunguliwa katika kozi za Ordinary Diploma in Clinical Dentistry kwa miaka mitatu, mwombaji awe na ufaulu wa alama D katika masomo manne yakiwemo biolojia, fizikia na kemia. Ordinary Diploma in Clinical Medicine kwa miaka mitatu, mwombaji awe na ufaulu wa alama D katika masomo manne yakiwemo biolojia, fizikia na kemia. Ordinary Diploma in Nursing and Midwifery kwa miaka mitatu, mwombaji awe na ufaulu wa alama D katika masomo manne yakiwemo biolojia, fizikia na kemia. Upgrading Diploma in Clinical Medicine kwa mwaka mmoja, mwombaji awe amehitimu NTA Level 5 Certificate in Clinical Assistant na Upgrading Diploma in Nursing Midwife kwa mwaka mmoja, mwombaji awe amehitimu NTA Level 5 Certificate in Nursing Midwifery. Ada ni shilingi 1,600,000 kwa mwaka. Ada yetu ni nafuu na inalipwa mara 4 kwa mwaka. Maombi yatumwe moja kwa moja chuoni au kupitia tovuti ya chuo www.bhsi.ac.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0715211776 Admission Officer na 0784443253 mkuu wa chuo na 0752691481 Academic Officer. Chuo kipo mkoa wa Njombe, wilaya Makete, kilomita 20 kutoka Makete mjini. Mazingira ni bora na mazuri kwa kujifunzia. Wote mnakaribishwa.